Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mchezo tunaoshuhudia hapa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya US Monastir ya Tunisia dhidi ya AS Real Bamako ya nchini Mali, mchezo ambao umeanza majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Stade Olympique Hamadi Agrebi Radès, Tunisia, na ukiwa chini ya mwamuzi au unaweza nikasema anayesimamia dakika zote 90 kama mwamuzi wakati Mahamud Al Mahamud Ismail. Yes, naweza nikasema hivyo. Ni mchezo unaozikutanisha timu zinazoundwa kundi D, kundi linaloongozwa na timu ya Young African. Wao baada ya kumaliza ratiba ya michezo yao yote sita wamefanikiwa kufikisha pointi 13 wakiwa na uwiano wa mabao 9-4 ambazo ni sawa na GD mabao 5, wakifuatiwa na US Monastir ambao wapo kiwanjani, wao michezo mitano wamepata magoli ya uwiano 6-3 ambapo ni sawa na GD mabao 3, nao wana pointi 10. So naweza kusema kwamba Yanga inaizidi US Monastir mabao 2 na point 3. So matokeo ya leo ya US Monastir dhidi ya AS Real Bamako yanaweza yakabadilisha chochote. Mfano, ikitokea US Monastir wamepata uwiano wa mabao zaidi ya 2 kwenda 3, basi wataingia nafasi ya kwanza na Yanga atamaliza katika group akiwa nafasi ya pili. Upande wa AS Real Bamako tayari yeye anamalizia ratiba yake, hana cha kupoteza, na TP Mazembe naye tayari ashamaliza ratiba yake. Ni mchezo wa kombe la shirikisho unaoendelea, kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya makundi, kundi D. Mchezo kati ya US Monastir ya Tunisia dhidi ya AS Real Bamako ya nchini Mali. Unahisi katika mchezo huu ni timu ipi itaibuka na matokeo? Ni US Monastir wenyeji wa mchezo au ni AS Real Bamako? Ndo hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na usisahau mchezo uliopita katika kundi hili ilikuwa ni kati ya Young African dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe wakiwa katika uwanja wa nyumbani wamekubali kichapo cha bao 1-0. Kinachosubiriwa ni dakika 90 za US Monastir dhidi ya AS Real Bamako. See you next time. Bye bye.